Nimesikia Gachagua anasema mtalii yoyote asikuje Kenya.
Obirano.
Mi nataka kuuliza Rigathi Gachagua, kuna mtalii yoyote ulimwandikia barua akuje Kenya?
Awuoyo ga chon. Gino
Wakati unasema mtalii asikuje Kenya, ati juu Ruto ni ako corrupt. Wakati wa Uhuru Kenyatta pesa ilikuwa inapotea almost 2 billion every day. Na mbona hukusema wakati huo watalii wasikuje Kenya? Hiyo ni kitu inaonyesha Wakenya ya kwamba Rigathi Gachagua, wewe ni mkabila, hautaki maendeleo yoyote ikuje katika hii Kenya wakati kabila ingine iko kwa kiti. Ruto mwenyewe hana shida na Wakikuyu. Ruto mwenyewe ako na shida na Gachagua peke yake. So usilete kiburi yako kwa Wakenya kwa sababu ya uwivu yako au uadui yako kati yako na Ruto. Wakikuyu sio watu wabaya. Wakikuyu kama sio Wakikuyu, kuna vitu vingine hata hizi magari hatungekuwa tunaona hapa, lakini kwa sababu ya Wakikuyu. Wakati unaongea vibaya kuhusu kabila wengine wakiwa kwa serikali, ujue unahatarisha maisha ya Wakikuyu wale wenye wako Kisumu, wale wenye wako Kakamega, wale wenye wako Voi, wale wenye wako Eldoret, wale wenye wako Mombasa, kwa sababu ya matamshi yako. Before 2027, mimi najua ya kwamba Wakikuyu wale wenye wako na Ruto, wenye wanaamini Ruto, watasimama na Ruto. Wewe kama Gachagua wenye unasema sijui unachukia William Samoei Ruto na uongozi wake, mimi najua hata saa hii kila Mkenya anajua, hadi mtoto mwenye anatembea anatambaa chini anajua Rigathi Gachagua hata chief huwezi simama kwenyu.
Tende amenipea.
So wacha kuharibia William Samoei Ruto maisha yake ya uongozi ati kwa sababu wewe kiburi yako na William Samoei Ruto ni juu alikutoa tu kwa kiti ya deputy president. Hauna birthright yoyote ya kukua kwa hiyo kiti. Hakuna mahali ulizaliwa ukasibiwa wewe Rigathi Gachagua utakuwa deputy president of the Republic of Kenya mpaka William Samoei Ruto aretire. Hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Tabia yako ndio ilifanya William Samoei Ruto akutoe. Si ati nini, ni tabia yako, sio shida ya Wakikuyu. Wakikuyu hawako kusukuma uanze ku sabotage serikali ya William Samoei Ruto. Eh? Kwa hivyo mimi ninakuomba, wacha William Samoei Ruto afanye kazi yake. Watalii wakitaka kukuja, wacha watalii wenyewe wakuje, hao wanaona ni nini inaendelea Kenya, sio wewe uambie ni nini inaendelea Kenya. Si hao wanaona, ndio maana unaona wanakuja. Ninakuomba Rigathi Gachagua, fanya kazi ya opposition venye baba alikuwa anafanyanga. Vuma, weka wave wakati wa siasa, peleka uleta hao wana United Opposition saa hii. Saa hii ni wakati wako wa kuleta United Opposition pamoja, muangalie venye mtatoa Ruto, si ati kuleta migawanyiko na kusabotage economy ya Kenya. Kitu ingine mara ya mwisho, Mr. Speaker, ni mambo kuhusu mambo na deputy president. William Samoei Ruto ni president wangu, na mambo na Kenya hii tangu Kenya ipate huru mpaka saa hii tumeona siasa ya Kenya ni mambo ya ukabila. Kwa hivyo Mount Kenya vyenye mimi ninaona Mount Kenya iko inadhaminia kiongozi mmoja ambayo ni Rigathi Gachagua, na bado akiweka imani yake ati Mount Kenya bado iko na yeye, hiyo ni ndoto ya mchana. Aanze kufikiria otherwise, la sivyo atavuna mwana si wake, atapoteza. Kwa hivyo awanze kuweka effort yake kwa region zingine, atafute kura, awache kutegemea Mount Kenya. Asante.